Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa Bakula 1 TV. Tupo hapa Buza kwa Mama Kibonge, tumemtembelea ndugu yetu ambaye atajitambulisha. Yeye anajihusisha na biashara ya chakula. Habari yako bwana?
Salama.
Hebu jitambulishe, unaitwa nani na tupe historia yako kwa kifupi. Karibu.
Bwana, kwa majina yangu matatu naitwa Guguye Kanga Mokona. Historia yangu fupi, mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara, kijiji cha Ikizu Mission Bukama. Ya elimu yangu ni ya darasa la 7. Ila namshukuru Mungu kwa sasa afya yangu inaendelea vizuri kwa namna ya kiakili, kimwili na kiroho. Mpaka leo naishi hapa Buza kwa Mama Kibonge, Dar es Salaam.
Asante. Kwa nini umeanzisha biashara ya chakula na kwa nini usianzishe biashara nyingineyo?
Nimeanzisha biashara ya chakula kwa sababu uhitaji wa mwanadamu, hasa wale watu wazima, wapate chakula kwa wakati ili kuendeleza shughuli zao. Hai anahitaji kula, anahitaji kunywa ili kuendeleza uhai wa maisha yake.
Asante. Labda utuambie katika mgahawa wako, umesema Mama Maua Restaurant. Labda utuambie aina ya vyakula ambavyo vinapatikana hapa na ni muda gani na muda gani ambao watu wanatakiwa waje kula.
Hapa tunauza biashara ya chakula ya aina nyingi. Breakfast ipo kuanzia saa 1 mpaka muda wake kuisha, lunch ipo na inaendelea mpaka dina. Na tunauza biashara chakula aina nyingi, mfano chai ya maziwa, tunauza chai ya rangi, tunauza maziwa freshi, vitafunio aina nyingi, kuna baga, kuna pizza na kuna chapati za kawaida, mandazi ya kawaida, chakula aina nyingi. Lakini pia
Hiyo hapo umezungumzia breakfast ukiwa na maana kifungua kinywa.
na kifungua kinywa
Ambapo hivyo ndio vitafunwa vinavyokuwepo.
vya asubuhi ndio.
Labda ile uliozungumzia lunch ukiwa na maana chakula cha mchana, ni vyakula vya aina gani ambavyo vinapatikana?
Hapa inapatikana wali mweupe, inapatikana pilau, inapatikana ndizi, inapatikana muhogo wa nazi, inapatikana ugali, samaki, wali nyama, wali maini, chakula cha aina nyingi kweli kipo. Karibuni.
Ukiwa na maana hiyo mchana. Na jioni kwa wale ambao labda wamechelewa kurudi makwao au wanafanya shughuli zao au wameamua tu kutoka kupata mlo wa usiku maeneo kama ni chakula gani labda kinapatikana?
Mara nyingi chakula cha jioni huwaga ni chakula chepesi, chakula laini. Watu wanapenda kula wali, wanapenda kula ndizi nyama, ndizi aina ndizi za Bukoba. Yaani watu wanapenda chakula laini laini jioni. Kwa nini? Kwa sababu wanasema wanapokuwa wamelala wanahitaji chakula mwili uwe una relax, sio kwamba kula ugali jioni na nini na vitu vingine kama hivyo.
Asante. Haya, utuambie basi kwa wale ambao hawajafika katika ile eneo kupata mlo, labda unawaambiaje?
Kwanza samahani kidogo, kuna chakula ambacho binafsi nimekisahau, special diet kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Kuna chakula kinaitwa biliani. Biliani ni special diet maalum kwa ajili ya Ijumaa kwa mazingira haya ya Buza kwa Mama Kibonge.
Labda hapo hapo kwenye biliani, umesema kwamba chakula cha biliani kinapikwa siku ya Ijumaa tu. Kwa hiyo unataka kuambia kwamba watu wote ambao wana hamu ya kupata biliani hapa haipatikani siku nyingine yoyote, ni siku ya Ijumaa. Una biliani ya aina gani na aina gani na nyama ambazo zinazotumika kwa hiyo biliani? Karibu.
Biliani inayopatikana hapa inapatikana Ijumaa, lakini pia inakuwa biliani yenye namna mbili tofauti. Kuna biliani nyama ya mbuzi, kuna biliani nyama ya ng'ombe na kuna biliani nyama ya kuku. Sasa biliani hizi zinapatikana Ijumaa kwa sababu gani? Zinapatikana Ijumaa kwa sababu ni chakula adhimu, ni chakula adimu, ni chakula ambacho hakihitaji ule kila siku. Yaani ni chakula ambacho watu wametoka wanaenda kula chakula maalum kwa ajili ya siku hiyo.
Haya bwana, labda katika shughuli zozote huwa hazikosekani changamoto.
Naam.
Labda utuambie toka ulivyoanza hapa hii biashara kuna changamoto gani ambayo unayokumbana nayo? Karibu.
Changamoto, unajua tunafanya biashara na binadamu. Na kila anayekuja anahitaji umhudumie na hujui amekujaje. Mwingine ana stress, mwingine hana hela, mwingine hana nini. Changamoto ni nyingi katika biashara yoyote ile, lakini basi changamoto kubwa tunayokumbana nayo hapa ni namna ya kuwahudumia wateja. Mteja anakuja amelewa. Sasa anapokuja amelewa na haki ya kusikilizwa, kwa hiyo usipomwendea kwa makini mtagombana, na ukishagombana naye tayari umeshaharibu biashara yako, na ukishagombana mmoja, ubaya huenea kuliko wema.
Ataenda kueneza ubaya kuliko wema ambao utakuwa umemtendea.
Haya basi, toa neno la mwisho kwa wateja wako wale ambao hawajafika hapa. Hapa panaitwaje? Kwa wale ambao wanatokea mjini wapande magari ya wapi, wanatokea Tandika wapande magari ya wapi, lakini kwa hao wanatokea kama maeneo mengineyo, utaje tu magari ambayo yatafikisha hapa, wale ambao wanatumia usafiri wa public na kadhalika.
Kwanza kabisa niseme nimshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepata leo, lakini pia niseme kuambia wateja wangu waliopo hapa na wale ambao wapo nje ya hapa kwamba mimi napatikana Buza kwa Mama Kibonge, karibu na kituo cha kushushia abiria. Lakini pia wale ambao watakuwa wanapandia labda wapo Tandika, wapo wapi kule, wapo stendi kuu ya mabasi, wapande, hasa wanaotoka mikoani wapande wanapokuwa wamefika pale kwenye stendi ya Mbezi kwa Magufuli, wapande magari ya Temeke. Magari ya Temeke wanakuja wanashukia Buza kwa Mama Kibonge. Lakini pia niseme neno kwamba tunahudumia binadamu, lakini mimi si mkamilifu, sio mkamilifu, na mimi nina mapungufu yangu. Mteja anapokuja na mapungufu yake namvumilia, lakini pia atakaponikuta na mapungufu yangu, mimi pia ni binadamu, anapaswa kunivumilia ili tubalance mzani. Chakula, biashara ya chakula inahitaji upendo kutoka kwa mteja na kutoka kwa mhudumu. Ya, hilo ndio neno langu.
Basi.